Baada ya jana kufanyika miongoni mwa matamasha makubwa, lakini pia kesho kuna tamasha jingine kubwa la wananchi, na nipo na miongoni mwa watu ambao watakuja kuhakikisha kwamba wananchi hawapoi. Shifta, mnaambie mzee baba.
Kama kawaida mimi niko na energy ya kutosha. Nina imani wananchi wanakwenda kuenjoy kupitiliza kwa sababu tamasha la wananchi ni tamasha ambalo linakusanya vibe nyingi sana.
Ndio.
Yaani waburudishaji wana vibe na mashabiki wana vibe. Kwa hiyo naamini hili ndio tamasha bora kuwahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo na hata performance ambao wamechaguliwa kuperform katika jukwaa hili la kesho ni waburudishaji bora kabisa. Kwa hiyo wananchi wajiandae kupata vibe ya kutosha kutoka kwa Shifta. Na mimi niko tayari, as unaona leo tumekuja kwa sababu ya sound check hapa and I'm ready, yo. I'm ready. Wanajua hata waliofanya jana wanajua kwamba leo Shifta yupo.
Kwamba wanajua yupo anafanya mambo yake na kesho anafanya balaa lake.
Leo Shifta yupo. Na kesho anafanya balaa lake hapo. Kwa hiyo kimsingi sisi tupo kwa sababu ya kuburudisha watu na nina imani wananchi wanakwenda kuburudika, yani kwa kupitiliza. Unajua kuna kuburudika kidogo.
Ndio.
Sisi tunaenda kuburudisha watu kupitiliza, yani mpaka wakitoka jamani, kwa nini imeisha yani?
Kwamba kuna wengine wameburudika kidogo.
Mimi na sijui, lakini naamini kwamba watu jana walikuwa wanaona muda uendi. Unajua ukishaanza kuona mbona saa ngapi sasa hivi saa ngapi? Ndio ujue hii saa 6.
Unaenda
Kumbe tuko saa 6 tuko papa.
na muda unaondoka unataka usimame.
Yeah. Kwa watu ndo kwanza wanakula bata, wana enjoy fresh kabisa bro. Yeah.
Of course, kila mtu anakuja na utofauti wake. Bila shaka jana umefuatilia kwa moja ama nyingine ili kuboresha pale ambapo unapaamini, kuhakikisha wananchi hawapoi na hauwaboi.
Hii ni mara yangu ya pili kuperform katika jukwaa la wananchi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi najua wananchi wanataka nini. Yaani nisha perform nao katika finali ya Zanzibar, nimeperform hapa, nimekutana nao Jangwani. Kwa hiyo najua wananchi wanataka nini yani.
Unajua.
Ni swala la kufanya marination ya kutosha, kushambulia, unajua hyping ni ushambulizi yani kwamba vipi? Silale yani unakasirika tu unaonesha. Yaani mimi ninachowapenda wananchi wanajua kwamba yes mtu wetu yule pale. Na wanajua kwamba hapa leo vibe lipo kweli. Unajua vibe ukishalitengeneza kwenye umaliziaji inakuwa ni swala dogo sana. Kwa hiyo tayari nishatengeneza vibe kwa muda mrefu na wanajua uwezo wangu. Kwa hiyo kesho bwana, mimi namsihi mwananchi atakayebaki nyumbani. Hii yani ni zaidi ya burudani. Yani nje ya kutambulisha wachezaji wetu wapya, kuja kuona kikosi chetu, unajua burudani ambayo itapatikana hapa ninaamini ni sasa utakuwa yani sijui utajisikiaje kwenye moyo wako kwa kweli.
Shifta, unaweza ukatupa experience yako tofauti wa hype kwa mashabiki wa football na kwenye mziki pure.
Mashabiki wa football bwana wana power kukuzidi. Cha kwanza, kama pumzi yako ni ndogo utafariki. Na inatakiwa uweze kuwahudumia wote. Unachukulia kama sisi ambao tunaburudisha katika sehemu za starehe tofauti tofauti, huzunguki sana.
Yeah.
Ni stage imetoka hapo umerudi hapo umekuja.
Yes.
Lakini uwanja itakubidi uweze kuhudumu kila engo na sio kwa mara moja, itakubidi uzunguke uwanja zaidi ya mara 10, mara 5. Sasa kama pumzi hiyo huna my bro, yani lazima utafloat mapema, unajua unatapika kwenye uwanja. Lakini mashabiki wa football wanahitaji mizuka sana. Yani mizuka na kusikia kile ambacho wanatamani wao kukisikia. Lakini mashabiki wa sehemu za starehe wanaweza kuwapa kile ambacho wewe unacho, lakini pia bado wakakienjoy. So kwenye upande wa football, ugumu wake mkubwa ambao mimi nauona ni swala zima la pumzi. Yani kama una pumzi, kwa sababu wewe ukisema wananchi wao yani kama una pumzi, itika yao unaweza yani itika yao wanakuzidi mara 10,000.
Wanaitika.
Kwa unasikia wao wana mavuvuzela, wana kelele, wana filimbi, afu una sauti yako. Kwa hiyo unaona kabisa, unaona hypers wengi wanaishiwa pumzi mapema, na ndio maana unaona watu wengi wanakimbia, unasikia ukaingilia ukatoka huku. Last year hapa bro ilikuwa ni kuanzia saa 6 mpaka saa 1 usiku.
Watu kama ndo kwanza wameanza.
Yani ndo kwanza kama wameanza kaka. Mimi ndo mtu wa kwanza ambaye vijana wanawasha tochi, si tunawashaga tochi mchana hapa.
Mchana na zinawaka.
Na zinawaka tochi uwanja mzima.
So mpaka usiku jua lizame.
Sasa na sisi tunaonesha jinsi tochi zinavyowashwa mchana.
Mchana kesho ile.
Kesho haya.
Kwa hiyo kesho sio mpaka jua lizame.
Yaani sisi tuna jua lizame la nini? Sisi tunawasha tochi mchana. Kesho tochi na tochi zinawaka kesho mchana.
Mwanga upo na tochi zinaonekana.
Trust me bro.
Shifta, bora kama unatengeneza mazingira wananchi waanze kuogopa mapema kwamba kesho itakuwaje.
Yaani kesho ni noma kwa sababu last year tulifanikiwa kuwasha tochi mchana. Umenielewa?
Ndio.
Sasa mwaka huu kwa sababu tu yani mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Mimi nakwambia ile nimeingia tu. Wewe tegemea kuziona tochi hapa.
Kesho.
Tegemea kuziona tochi mchana. Jua linawaka na tochi unaziona. Wewe ushawahi kuona wapi hiyo?
Bana, hiyo
Ndio kesho hapa tunapiga kichwani tu kaka.
Kichwani tu.
Noma.
Wameviandaa lakini.
Yani kiukweli mimi sikufichi bro, hakuna timu kama Yanga inafahamika kwa sasa hivi.